Karibu katika uchambuzi wa magazeti, tukiwa tunayo magazeti saba, mawili kati ya saba yakiwa yameandika habari za kimichezo na matano yakiwa yameandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Tukianza na gazeti Champion, katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika Simba tunawauzia Yanga kesi, wenyewe watega majembe matano, Aveva azungumzia usajili wa Okwi. Bellerin Chamberlain warejea Arsenal, namba 9 ya wapasua kichwa Yanga Sports Club, siri tano za Kerry, Matola Simba warushiana matusi mbele ya wachezaji, nyota Yanga Sports Club anusurika kifo Dar. Na tukiingia kurasa za ndani za gazeti hili limeandika Dylan Kerr ampa jukumu Samatta la kuiua Algeria. Simba tunawauzia Yanga kesi, Kapombe aweka rekodi ligi kuu, na makocha wafuatilia vipaji kombe la FA. Ni maoni haya kutoka bodi ya uhariri. Na ukurasa wa tatu umeandika namba 9 ya wapasua kichwa Yanga, Pluijm awaita Dida, Andre Coutinho da Logarusic apiga simu kuomba kazi Simba Sports Club. Watanzania watatu walamba dume FC Barcelona, Stars kuwekwa chini ya waangalizi maalum. Stewart Hall azipangia mkakati Simba na Yanga Sports Club. Uhuru Suleiman, najiona kama nina miaka 18. Ukurasa wa mwisho gazeti Champion umeandika David Moyes atimuliwa Real Sociedad, Bellerin Chamberlain warudi kikosini Arsenal, Van Gaal awawinda Men na Perez. Na tukiangalia gazeti Dimba ukurasa wake wa mbele limeandika Simba hii sasa fujo. Kuna habari picha hapa ikimwonyesha Edmo Chirambadare na Laudit Mavugo yaita mastraika 10 wa kimataifa, Emmanuel Okwi na Erisa Ssekisambu, Paul Kiongera, Faruk Mia, Savio Kabugo, Brian Majwega. Na huyu ndiye Mbwana Samatta usiyemfahamu. Ni taarifa hii inapatikana ndani katika ukurasa wa 10. Raisi Barca Messi hachezi, msubirini kwenye El Clasico. Mpango wa siri Sanchez Manchester United wavuja. Yanga hapa kazi tu. Pluijm wagoma kwenda likizo, arudisha kikosi mazoezini. Simba yambakiza kesi. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili wa gazeti Dimba umeandika Simba hii sasa ni fujo, Simba wambakisha kesi Msimbazi, Kerry ailetea Simba beki, Yanga hapa kazi tu. Ukurasa wa tatu umeandika Azam FC wachimba mkwara Afrika, Stars wapata udhamini mpya, Yanga Azam zaonyeshana jeuri ya fedha, Kerry aacha masharti Simba. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Dimba umeandika atarudi, Ronaldo atabiriwa kurejea Manchester United, Raisi Barca Messi hachezi, msubirini kwenye El Clasico. Wenger hataki kubaki England. Ni habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti Dimba, na ukituhitimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Tukiingia katika magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, gazeti Tanzania Daima sauti ya watu ukurasa wa mbele limeandika Jecha kutoka mafichoni leo ni swali. Maalim Seif, Dr. Shein waendelea kuvutana. Ni taarifa inayopatikana katika ukurasa wa pili na watatu, ikiambatana na habari picha ikimwonyesha katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad akiwahutubia viongozi wa wilaya, majimbo na matawi ya chama hicho katika mkutano uliofanyika Ngoma Hazingwa Chake Chake Pemba jana. Bila umoja tutatwanga maji kwenye kinu, hiyo nayo ni kazi tu. Chadema waanika vigezo viti maalum. Dr. Magufuli arejesha nidhamu Muhimbili. Ni habari katika ukurasa wa 8 ikiambatana na habari picha inayomwonyesha rais wa awamu ya 5 wa Tanzania. Mambo matano ya bunge jipya ni habari katika ukurasa wa 5, na Taifa Stars yarejea nyumbani. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Jecha kutoka, ni habari ambayo imepewa nafasi kubwa ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu, ikieleza Maalim Seif ni suala la muda tu. EU yataka uamuzi wa Wazanzibari uheshimiwe, CCM wachekelea uchaguzi kurudiwa. Na ukurasa wa 4 umeandika Chadema waanika vigezo viti maalum, habari picha ikimwonyesha kaimu katibu mkuu wa Chadema Salum Mwalimu. Ukurasa wa 5 umeandika mambo matano ya bunge jipya. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Tanzania Daima umeandika Taifa Stars yarejea, kina Samatta wajiunga, Waarabu kutua kwa mafungu, Wenda FC yaingoa Mbeya Warriors FA Cup. Na hilo ni gazeti Tanzania Daima. Tukiliangalia gazeti Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele limeandika mawaziri wa mtesa Dr. Magufuli, sura mpya zatajwa kuingia baraza jipya. Na habari picha inamuonyesha Margaret Sitta jimbo la Urambo, Dr. Faustin Ndugulile jimbo la Kigamboni, Luhaga Mpina jimbo la Kisesa, Cosato Chumi jimbo la Mafinga mjini, Ridhiwani Kikwete jimbo la Chalinze, Kangi Lugola jimbo la Mwibara.
Kuna habari picha ikimwonyesha mkazi wa eneo la Duluti wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, Janet Tinai akilalamika baada ya kuondolewa ndani ya nyumba yao kwa amri ya mahakama na kisha nyumba hiyo kuvunjwa na kampuni ya udalali ya Majembe Auction Mart juzi. Vyama vilivyozidisha bajeti ya uchaguzi kukiona ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mtanzania. Na Philips kutengeneza CT scan Muhimbili ni habari katika ukurasa wa 3. Ndani kuna taarifa inayosema Wenger atajwa kocha bora England ni ukurasa wa 30, na Moyes afukuzwa kazi Real Sociedad ni habari katika ukurasa wa 30. Ukurasa wa pili umeandika Maalim Seif nasubiri kuapishwa. Habari picha inaonyesha balozi wa Umoja wa Ulaya EU Filberto Sebregondi akizungumza katika hafla ya kuadhimisha miaka 40 ya ushirikiano wa Tanzania na umoja huo Dar es Salaam jana. Kulia ni balozi mstaafu Ami Mpungwe na katibu mkuu wa Wizara ya Fedha Servacius Likwelile. Vyama vilivyozidisha bajeti ya uchaguzi kukiona. Ukurasa wa 3, Philips kutengeneza CT scan Muhimbili. DPP aendelea kushikilia dhamana ya mwanafunzi DIT. Ukurasa wa 4 umeandika mawaziri wa mtesa Dr. Magufuli. Ukurasa wa 5, Tewuta kampuni ya Rubeim ichunguzwe, kasi ya kipindupindu kuongezeka Dodoma, polisi haijakamilisha upelelezi wa wafanyakazi kituo cha sheria. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika Stars safi Algeria pigo, Azam yaipuuza Yanga kwa cheche, Simba ikileta mzaha imekwisha VPL, na Isha Mashauzi kuna haja ya tamasha la taarab nchini, Wenger atajwa kocha bora England. Na kwa uchambuzi wa gazeti hili la Mtanzania.